Yes, karibu kwenye exclusive na leo tuko na brother Dottomagari influencer. Ni mtu ambaye anafuatiliwa sana kwenye mitandao ya kijamii, anafuatiliwa sana na watu mbalimbali ulimwengu mzima. Brother Dotto, salamu alaikum.
Salama ndugu zangu, kwema.
Kwema kabisa bwana.
Poleni na swaumu.
Mfungo unaendelea mwishoni kabisa.
Mungu ni mwema.
Mungu ni mwema sana.
Wewe unaonaje? Mungu si ndio kila kitu? Wa kwanza Mungu, wa pili Mama Samia.
Yeah.
Au hujui hiyo?
Kabisa.
Sasa Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania 2025 tunampa mitano yake kwa vitu vyema alivyotufanyia kwenye mitatu hii. Sasa kuna nini? Wewe ndio Magari 2025 na benzi na renji. Sasa kwa nini mama asiendelee?
Sasa. Brother Dotto, umekuwa ni kijana mwenye mafanikio ya watu wanayaona na pia dua zimekuwa nyingi sana hususani kwenye vitu ambavyo unavifanya. Hivi vitu ambavyo tunaviona ambavyo Dotto anavimiliki actually kwenye magari, kwenye pesa na vitu vingine, watu wanajiuliza ni kazi hii ya uongeaji Dotto ndo anapata hiyo maokoto yote au kuna issue nyingine?
Ni kazi ya ongeleaji tu, hakuna kingine. Si unajua maisha ya katalizi, mwenye Biblia anasikiliza mwenye zio. Sasa nakosaje? Watu wasomi wote wananisikiliza mimi.
Sasa. Sure.
Sijakataza watu wasisome, ila maisha ndio yalivyo. Sawa.
Kabisa.
Kasema tayari ameandaa timu yake, amebakiza kuzungumza na Dottomagari basi. Kwa hiyo akamtaka Mwakinyo kama hana msemaji amuwaie Dottomagari kabla hajafanya nini, hajaja kufanya mazungumzo naye.
Ajawa msemaji wa Harmonize.
Kwa hilo wadogo zangu sina la kujibu. Nawasubiria tu wenyewe, si wanajua kaka yao nipo. Na mimi sasa hapo ujue mmeniweka kwenye category, sio category, sio mnasema.
Kati ya Mwakinyo?
Sasa nitaenda kwa nani? Harmonize mdogo wangu, Mwakinyo ndugu yangu, nimeoa kwao Tanga.
Kabisa familia.
Sasa sijui niende kwa nani?
Ila
Naomba pambano niwe msemaji siku ya pambano.
ukiwa kama kaka unaenda kwa
Azito hapo.
na Harmonize ushatembea naye Mtwara huko wapi?
Mdogo wangu nishashirikishana naye sana kwenye nini huko ma interview nini makazi tunashirikiana.
Na wewe ndio ulikuwa refa kazini.
Na mimi nilikuwa refa wa kasino ile pambano alopigwa yule mapua.
Siku la pambana na Baba Levo.
Mimi ndo nilikuwa refa siku hiyo. Na mimi ndo nilomcoach ndugu wangu Harmonize. Piga shoulder, piga cutting, piga mbavu. Sio unanielewa? Ndio maana yule mtu alilegea hadi akili ilimluka, anaweuka weuka. Sasa hapa pazito hapo.
Ameandika hiyo
Basi mimi nitakuwa kwa mdogo wangu.
kwa Harmonize.
Nitakuwa kwa mdogo wangu Harmonize.
Harmonize amesema kwamba Mwakinyo anaenda kufa. Anadai kwamba yupo tayari kumuua mtu mmoja asaidie watu wengi, kwa sababu viingilio anadai vitasaidia watu wenye matatizo ya kansa.
Matatizo ya kansa ya.
Upo tayari kuona shemeji yako akiuliwa kwenye uwanja wa Mkapa?
Da, pagumu hapo. Hiyo Mwakinyo mimi shemeji yangu nimeoa kwao jamani. Sasa mdogo wangu naye mbona ana maamuzi magumu ya Harmonize? Kasema kabisa anaua.
Ikasema kabisa.
Jamani jamani. Hivi vitu mimi naomba tusubiri siku ya pambano. Mimi kwa sababu ni mkubwa siwezi kuongea chochote. Huku nipo, huku nipo.
Zote familia hii.
Zote familia. Huku nimeoa dada yake Mwakinyo, huku Harmonize ndo mdogo wangu kabisa damu. Afanye jambo bila kunipigia simu. Brother umeamkaje mzee? Ananitaka mzee. Wewe mzee vipi wewe? Mbona kimya? Hata unisubuhi subuhi naambia mimi mwenyewe najiweza. Bagamoyo na minazi sita na misikiti mitatu. Nikuombe nini? Kwa hiyo vitu mimi siwezi kuongea lolote, nisubiri majibu siku ya pambano.
Ya pambano sure.
Ndio mtamsikia Dottomagari yuko upande gani.
Sawa.
Saa hizi siko upande wowote. Siku ya jukwani pale ndio mtajua kelele za Dottomagari zinatokea upande gani na zinaishia upande gani.
Okay. Sawa.
Lakini Dotto, comments za mashabiki mitandaoni wanamwambia Harmonize aachane na hii kitu kwa sababu wanaamini kwamba Mwakinyo ni mtu ambaye ana experience kubwa ya ngumi, licha ya Harmonize kufanya masuala ya gym na nini, lakini watu wanasema anajitafutia kifo.
Mazoezi.
Wewe kwa vision yako kama Dottomagari, mtu mkubwa, unaona nani anaenda kupigika uwanjani?
Ngoja nikwambie. Ugomvi siku zote vita. Kwa nini nyote mnaona mdogo wangu atapigwa Harmonize? Wewe ndio bondia, wewe ndio unajua ngumi. Kwa nini mnafanya vitu hivi? Ndio maana ugomvi kaambiwa vita vita vitani. Hamwezi jua sikio Mwakinyo akatolewa nishai. Makonde yuko fiti. Mtu kabeba viroba vya korosho miaka yote huko, kabeba kapanda vilima kwa miguu huko. Makonde anaweza akashinda. Msiongelee kwa sehemu moja eti kwa sababu shemeji yangu Mwakinyo yeye ndio bingwa wa bondia atampiga. Hamna. Ugomvi vita. Huwezi jua raundi ya kwanza tu wenyewe mnasemaga technique, technician akapigwa cutting, akapigwa nini mnasemaga hii nini mnaita kwa Kiingereza.
Tugombe vita. Shoda.
Shoulder cutting, Mwakinyo chali. Watu wakashangaa maajabu. Kwa msionge nini wewe una akili KO.
Akapiga KO.
Kwa msiseme labda mdogo wangu atapigwa.
Kuna swali nini?
Ugomvi vita. Ndio maana kwamba subirini siku ya pambano.
Nataka kuuliza swali lingine.
Okay, Dotto, kwa kumalizia hili la pambano la Mwakinyo na Harmonize, Alimvaa tena Harmonize bondia wetu hapa Karim Mandonga. Baada ya Harmonize kusema kwamba anajisikia kufight na watu, Mandonga aliingia kwa mbwembwe nyingi, sijui mimi nitamuua Harmonize na nini na nini.
Eh bana, wewe unaona umechoka interview. Sasa Mandonga hata mimi sinampiga. Na tumbo langu hili. Na nyie nao bwana nyie.
Doto, serious bwana.
Mbona mnanitoa kwenye reli wadogo zangu?
Hebu kuwa serious Doto.
Mmekuja vizuri, media karibuni kazi.
Utampiga Mandonga?
Sasa hata mimi sinampiga Mandonga. Mimi sina mazoezi yote, Mandonga nampiga.
Serious kabisa. Brother Doto, kuwa serious bwana.
Wewe bwana wewe, ugomvi vita. Huyo Mandonga ndakuharibu tu pambano la watu. Yeye amwache mdogo wangu Harmonize na shemeji yangu Mwakinyo tuingize hela. Sisi tuko kimarketing kuingiza pesa. Sawa, kwa hiyo hata akifa mmoja hapo sisi tunataka pesa.
Nataka niingize Baba Levo na Harmonize kusameheana.
Sio, unanielewa? Sisi tuko kutafuta pesa kibiashara. Kwa hata mmoja hapo katika Mwakinyo na Harmonize yoyote atoa Mungu atomchukua kwenye pambano hilo pale siku hiyo. Basi sisi tunataka kuingiza pesa tu.
Lakini wasifikie kuuana na.
Hawezi kuuana bwana. Nani awe kumuua mtu mchezo? Labda muue marehemu alikuwa anaumwa, mkute naye mgonjwa mgonjwa.
Okay. Sawa, Brother Doto, kwenye moja ya vitu ambavyo vinaendelea pia
Wale si amsha amsha tu mdogo wangu, hakuna mtu anamuua mwenzie. Wewe tangu uanze kuzaliwa mapambano yote ya Tanzania, nani umemsikia akapigana kamuua mwenzie?
Sawa. Hakuna. Sijawahi kusikia.
Hayo ni maneno ya mchezo tu.
Sure.
Hey. Kama wewe hapo na elimu yako leo unanitafuta, umekaa masaa 4 kunisubiri. Yaani unauliza vitu kati unavyo kichwani. Wewe kidogo uko sawa, knowledge unayo.
Okay, Brother Doto, tuzungumzie kitu ambacho mimi leo nilitamani sana kukisikia kutoka kwako, hususani vile wasanii wanavyokutumia. Muona Rayvanny mara nyingi sana alikuwa anakuja hapa kabla hata video haijatoka, alikuwa anakuja hapa, kaka bwana amekuja kukusalimia na vitu vinginevyo, lakini tumeona wanakutumia sana kwenye kazi zao. Watu wanajiuliza vile ambavyo wanakutumia kwenye kazi zao na mapato ambayo unaingiza yako sawa?
Yako sawa, tena mara mbili yake. Mimi nina mapato makubwa sana kwa siku, siwezi kuongelea. Si unajua mimi sina elimu, kwa hiyo wengi wanakuja kunisaidia, kuniona.
Sure.
Kwa hivyo vitu yani vipo, usishangae.
Umefanya kazi na Rayvanny na ni kijana ambaye tumeona ametoka hivi karibuni India, wakasema maokoto ya India ameshafika kwako mapema kabisa kabla hajamfikia mtu yoyote. Alikupa kama kiasi gani hivyo hivyo?
Hela nyingi sana mdogo wangu. Sio mdogo wangu akicheza anatembea na kapula dola. Unajua na kampuni kubwa mikataba. Kwa yani akishajuaga tunaenda kwa kakaangu ndio magari. Dola 4,000, dola 3,000 hiyo kama upepo.
Dola 4,000 anakuja kukuona.
Kama upepo. Wewe tunamjua Rayvanny mdogo wangu, hana shobo, hana mpambe mwingine zaidi ya kakake Dotto Magari. Kwa hiyo hakuna mwingine anokula Rayvanny zaidi ya mimi. Na wafanyakazi wake tu.
Kwa hiyo pesa za Vanny Boy zinafika kwanza kwa Doto.
Kwa Dotto Magari kaka mtu, afu ndo anakuja wengine kula vielele. Lakini kwanza wewe uone naanzaga mimi, nakwambia huyu mtu ndo nimemwahi bado wa moto nazianza mimi. Kila sehemu yote anatoka India wapi lazima nianze mimi.
Brother Doto, mimi nashukuru sana kwa time yako, tumepiga story sana leo. Asante sana bro.
Nashukuru wadogo zangu, asanteni.
Bongo Trendy TV.